Ni jukumu letu kukupa wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa, ili usiwe unapitwa na habari hizo, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Limo Media, together everywhere.
Ndugu zangu wa Tanzania, waliotuibia ushindi wetu ghafla walionekana kuwapenda sana mama na dada zetu kuliko chama chao. Mambo ya ajabu na ya aibu yakafanyika kinyume na katiba ya nchi na sheria za uchaguzi katika kuwapata kuwaapisha wabunge 19 waliosemekana wametokana na chama chetu. Chama chetu bila ya kuwahusisha viongozi wa chama, bila kuwahusisha vikao vya chama na bila kuhusisha maamuzi ya chama. Nimesema mara kadhaa, gharama ya demokrasia ni zaidi ya maslahi ya mtu mmoja mmoja. Mama na dada zetu kadhaa waliapishwa katika mazingira haya ya kutatanisha bila kupata, narudia tena, ridhaa ya chama na bila majina yao kuidhinishwa na kamati kuu kama ilivyo hitaji la kikatiba. Kamati kuu ilichukua hatua stahiki za kimaadili kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na miongozo ya chama. Kwa maumivu makubwa sana, tulilazimika kuwavua wote waliohusika katika jambo hili, katika jinai hii, wanachama wao, na walipewa lakini fursa na haki ya kukata rufaa, kwani chama chetu ni chama cha kidemokrasia. Dada zetu hawa wamekata rufaa. Vikao stahiki vya chama vitakaa wakati mwafaka na kusikiliza rufaa zao. Nina hakika haki itatendeka kwa wote. Nimzungumzie mbunge wa Nkasi na madiwani ambao walipata ushindi wa kimagumashi kutoka kwenye kata zao. Watanzania wenzangu, mbunge wetu wa Nkasi Kaskazini mkoa wa Rukwa na baadhi ya madiwani wameapa na kuingia kwenye vyombo vya kiserikali kinyume na msimamo wa chama. Wengi wanahoji msimamo wa chama. Naomba nifafanue kama ifuatavyo. Nguzo kuu ya chama chochote cha siasa ni nidhamu. Nidhamu ambayo hujengwa kwa kuheshimu misingi ya chama inayosimikwa na katiba, kanuni, maadili na miongozo. Bila hivyo, ndugu zangu, chama cha siasa hugeuzwa kuwa genge la wahuni lisilo na miiko wala mipaka. Baada ya uchaguzi mkuu, chama chetu kama chama kingine chochote kile kina mambo mengi ya kutathmini na kufanya, na hapo huchukua hatua kwa jambo moja baada ya jingine. Tofauti na wabunge wa viti maalum, mbunge wetu huyu wa Nkasi na madiwani kadhaa wa kata kadhaa hawajatenda jinai, bali walikaidi ama walikataa kuheshimu msimamo wa chama. Chama kitafanya kazi mazingira ya kila mmoja wao, kitawasikiliza kwa sababu kama alivyosema chama chetu ni cha kidemokrasia, na kuchukua uamuzi stahiki kwa wakati mwafaka zaidi. Aidha, ndugu zangu wa Tanzania, kumekuwepo na wengi wanahoji kuhusu ushirika wa chama cha ACT ama chama cha ACT Wazalendo kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar. Waheshimiwa Tanzania wenzangu, pamoja na jitihada mbalimbali tulizojaribu kuzifanya kuelekea uchaguzi mkuu wa kujenga uhusiano angalau loose coalition kati yetu na chama cha ACT Wazalendo, maeneo mengi jambo hili halikuwezekana kufanyika katika ukamilifu wake. Lakini hata hivyo, sisi kama Chadema tuliweza kumuondoa mgombea wetu wa urais kwa upande wa Zanzibar na kumuunga mkono Mheshimiwa Seif Sharif Hamad kama mgombea wa urais ambaye tuliamini kwamba alistahili kupewa nafasi ile kwa upande wa Zanzibar. Baada ya uchaguzi ule ulioitwa uchafuzi, ambao sisi tunauita uchafuzi, viongozi wakuu wa vyama vyetu tulikutana na kuweka msimamo sio tu kwa kukataa matokeo bali kwa kuukataa uchaguzi wenyewe. Tulisaini tamko lenye msimamo wa pamoja Mbele ya waandishi wa habari, au hii tunaita Memorandum of Understanding MOU, na tulisaini tamko hili katika makao makuu ya chama chetu cha Chadema Kinondoni, Dar es Salaam, siku ya Jumamosi tarehe 31 Oktoba mwaka 2020. Kikao kile ndicho cha mwisho kati yetu na wenzetu wa ACT Wazalendo. Yaliyofuata mengine yote hatuyajui na hatujashirikishwa. Yawezekana kabisa hapakuonekana ulazima wa kutushirikisha ama kushirikishwa au angalau kupeana taarifa za mabadiliko ya kimsimamo. Hii tunaamini sisi ni haki yao, lakini sisi bado msimamo wetu upo pale pale kwamba uchaguzi ule ulikuwa ni uchafuzi na hakustahili kupewa heshima yoyote ya kuitwa uchaguzi. Ndugu zangu wana Chadema, naomba tukumbushane, tuna vyama takriban 20 vya siasa nchini. Tunaelewa historia ya kila kimoja na namna kilivyoshiriki uchaguzi mkuu huu. Tusilumbane na wenzetu. Tutumie muda wetu vizuri kuimarisha Chadema kwa umakini na wivu mkubwa. Tuelekeze nguvu zetu kwenye kuwaunganisha wananchi. Huu ndio uwe wajibu wetu mkubwa, wajibu wetu mkuu. Na naomba hoja hii tuache malumbano yasiyo na msingi na wenzetu, maamuzi yao tuyaheshimu, tuwaache waendelee na maamuzi yao, si tutekeleze wajibu wa kuijenga Chadema yetu. Sasa ndugu zangu, baada ya kueleza kwa kirefu historia nzima ya uchaguzi yaliyojiri mwaka jana, ambayo kimsingi najua Watanzania wengi wanayajua, lakini tunapenda yabaki rasmi kwenye kumbukumbu za taifa letu, naomba sasa nijadili sisi kama Chadema, na ni rai yangu kwa wengine wengi, Tanzania tunayoitaka, the Tanzania we want, kwa sababu lazima maisha yaendelee na lazima tuzungumze mambo ambayo tunatamani yawe basi ndio dira yetu ya taifa tunalolitaka. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, nizungumze Tanzania tunayoitaka. Ndugu zangu wa Tanzania, pamoja na matatizo na tofauti zetu zote, Tanzania ni nchi yetu, tena nchi yetu sote. Waliotutangulia walituachia nchi salama, na tuna wajibu wa kuitunza na kuikabidhi kwa vizazi vijavyo ikiwa salama na yenye ustawi. Kikundi chochote au mtu awaye yeyote kufikiri ana hatimiliki ya taifa letu ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Ubinafsi, ujinga, uoga, ukimya na unafiki kwa upande wa wananchi, na uongo wa wazi, uzandiki, ukatili na propaganda kwa upande wa watawala ni sumu kali kwa uhuru, ustawi, haki na utengamano wa taifa. Kuruhusu simu hii iendelee kusambaa na kuendelea kuhubiri amani nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Sumu hii, ndugu zangu, imeletea taifa ulemavu na udumavu na inahitaji tiba ya haraka. Tunahitaji kujenga taifa lenye uhuru, haki na lenye kujali maendeleo ya watu. Tunahitaji taifa lenye ustawi, furaha na matumaini kwa watu wote. Kila hatua tuliyopitia hadi leo yapaswa kuwa somo zuri kwetu sote. Nchi yetu inastahili sasa kuachana na ulaghai wa kufikiri kila mtawala anamaanisha anachosema. Tukumbuke Watanzania wenzangu, Magufuli alituahidi Watanzania na jamii ya kimataifa kuwa atahakikisha uchaguzi mkuu wa 2020 unakuwa huru wa haki. Wote tumeona kilichotokea ni ubatili na uongo mtupu. Tunapaswa kujifunza pia kuwa nyumba zetu nyingi za ibada na viongozi wetu wengi wa kiroho tunaowaamini sana wanatumika au kufunika maovu, wanafanya criminality laundering kwa niaba ya watawala. Tumeendelea kuhubiriwa amani kila uchwao. Tumeendelea kuhubiriwa amani sana tu, lakini juhudi na kuna juhudi finyu sana kwa upande wa pili zinazopiga kelele kuitetea haki katika taifa. Tunahitaji taifa lenye uwezo wa kuchagua viongozi wake kwa ngazi zote kwenye chaguzi zilizo za haki, wazi na huru.
Msingi huu lazima usimamiwe na vyombo vyenye ridhaa ya wananchi kupitia katiba, sheria, na kama uchaguzi haupasi kuendeshwa kwa maelekezo ya kiongozi awaye yeyote katika nchi, akiwemo rais wa nchi. Ndugu zangu, ubinafsi, ujinga, uoga, unafiki kwa wananchi umeruhusu tabaka la watawala wetu kujimilikisha hatma ya maisha ya Watanzania takriban milioni 60. Pamoja na mapungufu mengi ya katiba tulionayo, bado wengi wa watawala wetu wanaivunja katiba bila uoga wowote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.